Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. E bwana, ni wasaa mwingine ambao nimeona nimtafute Mr. Pimbi tuzungumze machache kidogo baada tu ya kifo hiki ambacho kimemkuta rapa mkubwa wa South Africa pale Costa Titch ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana kwa ngoma zake za mapiano. Wengi mlikuwa mnazifuatia ngoma zake. Sasa msanii amedondoka jukwani ghafla akiwa ana perform jukwani. Ilikuwa ni tamasha kubwa ambalo liliandaliwa pale South Africa. Kwa hiyo jamaa alikuwa ana perform lakini akadondoka ghafla, na inasemekana kwamba mwanamuziki huyo alikuwa anaumwa kifafa tangia miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo alikuwa na tatizo kidogo. Kwa hiyo nikaona nimtafute Mr. Pimbi, anazungumziaje ama amepokeaje taarifa za kifo cha rapa huyo wa South Africa Costa Titch ambaye alifanya ngoma moja hivi na Diamond Platnumz na wengi mliona. Kwa hiyo Mr. Pimbi atie neno kidogo baada ya kupokea taarifa za mwanamuziki huyo. Bana Mr. Pimbi, hali gani?
I say fresh kabisa, mambo ni aje?
Shwari, kwema.
Kwema kabisa.
Sawa bwana, nimeona nikutafute bwana, angalau utie neno lako bwana, baada ya msanii wetu bwana pendwa kabisa kutoka South Africa Costa Titch ambaye amefariki ghafla kwa mkia siku ya leo. Sasa Mr. Pimbi, na neno gani?
Ni huzuni kubwa sana kwetu sisi wa Afrika, lakini pia ni huzuni kubwa sana kwa wenzetu wa South Africa. Unajua, moja wanamuziki ambao wamekuja kwa kasi kubwa sana, lakini wamefanya mapinduzi makubwa kwenye mziki Afrika mpaka dunia kwa ujumla, ni pamoja na mwanamuziki Costa Titch. Ni mmoja wa wanamuziki wazuri na wameleta mapinduzi makubwa sana, lakini unaona alikuwa na kipaji kikubwa sana ambacho nimeona wa South Africa wengi hawajajaliwa nacho. Ni mwanamuziki ambaye anaweza kuimba, uwezo wa kucheza ni mkubwa kwa sababu alikuwa ni dancer pia before. Kwa hiyo unaona ni mwanamuziki ambaye ana kipaji kikubwa sana, lakini ukiachilia mbali hilo, ni mwanamuziki ambaye umri wake bado ni mdogo sana, miaka 27, ni mtu ambaye bado hajala chumvi nyingi sana.
Miaka 28.
Miaka 28 almost. Kwa hiyo hajala chumvi nyingi sana, kwa hiyo bado ni mdogo na unamwona kabisa bado mdogo, miaka 28 bado mtu mdogo sana. Kwa hiyo ni Afrika tumepoteza nguvu kazi, lakini pia watu wa South Africa wamepoteza pia nguvu kazi, lakini ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri na wanaiwakilisha vyema bendera ya nchi ya South Africa. Lakini mimi nataka nikwambie tu, mbali na kuiwakilisha vyema bendera ya nchi ya South Africa, lakini ni mmoja wa wasanii ambao wameweza kusaidia baadhi ya wasanii wetu kutengeneza hit song. Unamwona Diamond Platnumz aliweza kuimba naye, lakini mbali na kuimba naye unamwona Mbosso aliweza kuimba naye. Na mimi nataka nikwambie ni mmoja wa wasanii ambao wana roho nzuri, aliwahi kumsaidia Ommy Dimpoz kwenye video yake ya Wanjela. Kuna kitu ambacho yule Costa Titch alimsaidia. By that time Costa Titch alikuwa bado sio mwanamuziki mkubwa, lakini aliweza kutoa msaada wake kwenye video ya Ommy Dimpoz. Lakini pia unaona kwenye ule uzinduzi wa EP ya Mbosso, aliweza kujirekodi video akazungumza na kuomba Watanzania kwamba nendeni mkamsupport Mbosso, amefanya mziki mzuri na mimi nimeimba naye na Mbosso ni mwanamuziki mzuri. Kwa hiyo unaona
Alikuja kabisa kwenye show ya Mbosso.
Alikuja, umeona. Sasa unaona ni wanamuziki wachache sana ambao kutoka ukanda wetu wa Afrika wanaweza kuwa na moyo wa namna hiyo. So unaona Costa Titch ni moja wa wanamuziki ambao wana moyo wa upendo, wana moyo wa kujitoa kwenye projects za wasanii wenzio. Ni wasanii wachache sana ambao unaweza ukaona kwa ukubwa aliokuwa nao Costa Titch, kuona anatoka South Africa anakuja kusupport EP ya Mbosso, anapoteza muda wake, anajirekodi video na something like that. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo hata sisi wa Tanzania pia tunajisikia vibaya kwa sababu ni Mwafrika mwenzetu, lakini mbali na kwamba ni Mwafrika mwenzetu, ni mwanamuziki ambaye ameweza kusapoti vipaji vya Watanzania wenzetu. Lakini kitu ambacho ni kibaya zaidi ambacho binafsi nimeona hapa yuko na Mbosso wanaimba, umeona ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo binafsi nimeona kabisa ni kitu kikubwa ambacho Costa Titch alikifanya na alikuwa na upendo mkubwa sana, lakini kifo chake kimekuwa kinaumiza, unajua.
Bora mtu usikie anaumwa anaumwa anaumwa, baadaye anakuja anakufa, ile kidogo inakuwa haina. Kifo ni kifo, lakini kifo kile cha ghafla kina mshtuko sana kwa watu, hususan ndugu zake, familia yake, rafiki zake, umeelewa? Yeye amedondoka ghafla akiwa kazini, akadondoka mara ya kwanza kama something like that, wakamuokota wakamuinua kidogo, akadondoka tena, ndo ikawa jumla. Kwa hiyo inasemekana kilichomuua ni kifafa. Kwa hiyo hatujui ni nini zaidi, lakini kwa haraka tulizozisikia habari za juu juu ni kwamba kifafa ndo kimepelekea Mr. Costa Titch kupoteza maisha. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa sisi wa Afrika, lakini ni pigo kubwa sana kwa watu wa South Africa, hususan familia yake kwa ujumla. Wamepoteza nguvu kazi, wamepoteza mtu ambaye alikuwa anawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia unaona nchi ya South Africa imepata pigo mara mbili zaidi. Mwezi uliopita umempoteza AKA, aliweza kupoteza dunia kwa kupigwa risasi. Unaona usiku kwa mkia leo, unaona Costa Titch naye amepoteza maisha. Kwa hiyo ni pigo kubwa. South Africa imeweza kupoteza wasanii wakubwa wawili wakubwa kwa kufuatana kwa mwezi. Yani mwezi huu anaondoka huyu, mwezi huu anaokuja anaondoka mwingine. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana, kwa sababu mimi I can say currently ndo wanamuziki wanaofanya vizuri, AKA pamoja na Mr. Costa Titch ni wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana kwa pale South Africa. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana. Ni mwanamuziki ambaye anaweza kuimba, uwezo wa kucheza ni mkubwa kwa sababu alikuwa ni dancer pia before. Kwa hiyo unaona ni mwanamuziki ambaye ana kipaji kikubwa sana, lakini ukiachilia mbali hilo, ni mwanamuziki ambaye umri wake bado ni mdogo sana, miaka 27, ni mtu ambaye bado hajala chumvi nyingi sana.
Miaka 28.
Miaka 28 almost. Kwa hiyo hajala chumvi nyingi sana, kwa hiyo bado ni mdogo na unamwona kabisa bado mdogo, miaka 28 bado mtu mdogo sana. Kwa hiyo ni Afrika tumepoteza nguvu kazi, lakini pia watu wa South Africa wamepoteza pia nguvu kazi, lakini ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri na wanaiwakilisha vyema bendera ya nchi ya South Africa. Lakini mimi nataka nikwambie tu, mbali na kuiwakilisha vyema bendera ya nchi ya South Africa, lakini ni mmoja wa wasanii ambao wameweza kusaidia baadhi ya wasanii wetu kutengeneza hit song. Unamwona Diamond Platnumz aliweza kuimba naye, lakini mbali na kuimba naye unamwona Mbosso aliweza kuimba naye. Na mimi nataka nikwambie ni mmoja wa wasanii ambao wana roho nzuri. Aliwahi kumsaidia Ommy Dimpoz kwenye video yake ya Wanjela. Kuna kitu ambacho yule Costa Titch alimsaidia. By that time Costa Titch alikuwa bado sio mwanamuziki mkubwa, lakini aliweza kutoa msaada wake kwenye video ya Ommy Dimpoz. Lakini pia unaona kwenye ule uzinduzi wa EP ya Mbosso, aliweza kujirekodi video akazungumza na kuomba Watanzania kwamba nendeni mkamsupport Mbosso, amefanya muziki mzuri na mimi nimeimba naye na Mbosso ni mwanamuziki mzuri. Kwa hiyo unaona
Alikuja kabisa kwenye show ya Mbosso.
Alikuja, umeona. Sasa unaona ni wanamuziki wachache sana ambao kutoka ukanda wetu wa Afrika wakawa wanaweza kuwa na moyo wa namna hiyo. So unaona Costa Titch ni moja ya wanamuziki ambao wana moyo wa upendo, wana moyo wa kujitoa kwenye projects za wasanii wenzio. Ni wasanii wachache sana ambao unaweza ukaona kwa ukubwa aliokuwa nao Costa Titch, kuona anatoka South Africa anakuja kusupport EP ya Mbosso, anapoteza muda wake, anajirekodi video na something like that. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo hata sisi wa Tanzania pia tunajisikia vibaya kwa sababu ni Mwafrika mwenzetu, lakini mbali na kwamba ni Mwafrika mwenzetu, ni mwanamuziki ambaye ameweza kusapoti vipaji vya Watanzania wenzetu. Lakini kitu ambacho ni kibaya zaidi ambacho binafsi nimeona hapa yuko na Mbosso anaimba, umeona ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo binafsi nimeona kabisa ni kitu kikubwa ambacho Costa Titch alikifanya na alikuwa na upendo mkubwa sana, lakini kifo chake kimekuwa kinaumiza. Unajua, bora mtu usikie anaumwa anaumwa anaumwa, baadaye anakuja anakufa, ile kidogo inakuwa haina. Kifo ni kifo, lakini kifo kile cha ghafla kina mshtuko sana kwa watu, hususan ndugu zake, familia yake, rafiki zake, umeelewa? Yeye amedondoka ghafla akiwa kazini, akadondoka mara ya kwanza kama something like that, wakamuokota wakamuinua kidogo, akadondoka tena, ndo ikawa jumla. Kwa hiyo inasemekana kilichomuua ni kifafa. Kwa hiyo hatujui ni nini zaidi, lakini kwa haraka tulizozisikia habari za juu juu ni kwamba kifafa ndo kimepelekea Mr. Costa Titch kupoteza maisha. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa sisi wa Afrika, lakini ni pigo kubwa sana kwa watu wa South Africa, hususan familia yake kwa ujumla. Wamepoteza nguvu kazi, Mtu ambaye alikuwa anawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia unaona nchi ya South Africa imepata pigo mara mbili zaidi. Mwezi uliopita umempoteza AKA, aliweza kupoteza dunia kwa kupigwa risasi. Unaona usiku kwa kuamkia leo unaona Costa Titch naye amepoteza maisha. Kwa hiyo ni pigo kubwa. South Africa imeweza kupoteza wasanii wakubwa wawili wakubwa kwa kufuatana kwa mwezi. Yaani mwezi huu anaondoka huyu, mwezi huu anaokuja anaondoka mwingine. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa sababu mimi I can say currently ndo wanamuziki wanaofanya vizuri, AKA pamoja na Mr. Costa Titch ni wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana kwa pale South Africa. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana.
Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.